Jambo na karibuni tena watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Kama kuna viongozi ambao wanazidi kukataliwa kukumbana na mambo ya aibu na changamoto pale ground, ni hawa viongozi ambao wanaongozwa na Oburu Odinga. Siku ya leo kuna mkutano wa ODM Team 2 Term ambao ulikuwa unafanyika kule Siaya County, lakini cha kustajabisha na jambo la aibu ni kwamba watu wengi hawajajitokeza kwenye huu mkutano wa ODM, na badala yake wananchi wameamua kuelekea kule Kakamega ambako Edwin Sifuna, Babu Owino na James Orengo wanaendesha mkutano mkubwa sasa hivi wa Linda Mwananchi. Ukilinganisha attendance ya hii mikutano miwili, watazamaji wangu, unaweza kufanya maamuzi wewe mwenyewe kujua ya kwamba ni wapi ambapo ODM ilipo sasa hivi, msimamo wa ODM uko wapi, wananchi wako kwenye upande gani. Kama kuna kiongozi ambaye anaendelea kukataliwa ground ni huyu Oburu Odinga. Anakuwa heckled, anaona kabisa ODM inaendelea kudidimia, na wakati inaendelea kudidimia, inaendelea kudidimia bila supporters. Kwa kweli kama wananchi ama wale supporters sugu wa ODM wangekuwa wanafurahishwa na uongozi wa Oburu Odinga, leo hii wangejitokeza kwa maelfu na maelfu ili kumpokelea Oburu Odinga na wenzake kule Siaya County siku ya leo. Mpaka gavana wa Siaya mwenyewe, Gavana James Orengo, ameachana na mkutano wa Oburu Odinga na akakuja kwenye mkutano wa Edwin Sifuna, mahali ambapo anaona kuna spirit ya baba, kuna spirit ya wananchi, wanaona ya kwamba hapa ndio tutapata viongozi wa 2027. Timu ya Oburu Odinga, watazamaji wangu, inaendelea kukataliwa pale ground, wanaimbiwa one term, wanazomewa, wanaambiwa Ruto must go. Na kama hiyo haijatosha, unaona bado hawa viongozi wanaendelea kusisitiza ya kwamba wanataka kutafuta power, wanataka kufanya coalition na William Samoei Ruto, wanafanya kufanya mazungumzo. Sasa swali kubwa ni je, nyinyi mnataka kufanya mazungumzo, kwa hiyo meza mtaenda na nini? Kwa sababu Waswahili wanasema ya kwamba mkono mtupu haulambwi, na hata William Samoei Ruto mwenyewe hawezi akakubali kufanya agreement na chama ambacho hakina ground, chama ambacho hakina kura. Baada ya Raila Amolo Odinga kuiaga dunia, sasa hii ODM imebaki jina tu, na ili jina limebaki na Oburu Odinga, lakini ground imeshift. Ground sasa hivi yote iko kwenye upande wa timu ya One Term ambayo inaongozwa na kina Oburu, ambayo inaongozwa na kina Edwin Sifuna. Kabla za kupeleka moja kwa moja mpaka kule Siaya County uweze kujionea vile ambavyo huyu Oburu Odinga pamoja na wenzake wamekumbana na kipindi kigumu pale ground. Kuna breaking news ambazo ningependa kukufahamisha kutoka kule Kakamega. Linda Mwananchi Tour ni yepi ambayo yanaendelea kushuhudiwa sasa hivi? Habari zinasema ya kwamba Edwin Sifuna kwa mara nyingine ametupiwa tear gas wakati alikuwa amesimama kuanza kuzungumza na wananchi. Kuna vuta ni kuvute ambazo zimeshuhudiwa kule wakati Edwin Sifuna alikuwa amesimama kuzungumza na wananchi na kutoa hotuba yake. Mambo kama haya ya kuendelea kutishia viongozi ambao wanapinga broad based government yamekuwa yakifanyika na si jambo geni ambalo limefanyika siku ya leo, ni jambo ambalo tulikuwa tunalitarajia kabisa kwa njia moja ama nyingine, hata kama sio maofisa wa polisi ambao wamehusika kutupa hiki kitoa machozi pale, lakini ni wale wale maadui wa Edwin Sifuna, ni ile ile serikali ambayo ilikuwa imepanga goons ili Edwin Sifuna akavurugwe kwenye huo mkutano kule Kakamega Town pale Amalemba Ground. Sasa watazamaji wangu, nataka nyinyi wenyewe muweze kujionea vile ambavyo hali ilivyo sasa hivi kule Siaya County. Msione kana kwamba namuonea Oburu Odinga, hivyo ndivyo wananchi wameamua. Wameamua hawawezi wakamfuata kwa sababu kitu cha kwanza, yeye miaka yake ya kisiasa imeenda. Hatuwezi tukasema ya kwamba tunamtegemea Oburu Odinga eti atuongoze kwenye uchaguzi ujao mwaka wa 2027. Anafanya kampeni ya wiki moja, anapotea wiki mbili. Anafanya kampeni ya siku mbili, anapotea wiki mzima. Huyo ni kiongozi ambaye watazamaji wangu hatuwezi tukamtegemea, na hata ukiangalia miaka yake imeenda. Sasa hivi vijana wanataka vijana wenzao, viongozi ambao ni chipukizi kama Edwin Sifuna pamoja na Babu Owino. Uongozi wa wazee wa miaka 80 sasa hivi unaenda ukipitwa na wakati, na ndio unaona siku ya leo wananchi wameelekea kule Kakamega badala ya kuhudhuria huu mkutano wa Oburu Odinga. Kabla sijakuwekea video mtazamaji wangu, nakumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Erokamano. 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 To kata kamano, koro jowa mamoko mobaro ka, gin to gidwa terowa kanye?
Gin giterowa kanye? An pok awinjo maler kuma gidwa terowa. Gin awinjo mana ka giwacho ni nyaka Ruto nyaka dhi, ni Ruto must go home. Ruto must go home ni be en dongruok? En dondruok koso dongruok? En dondruok koso dongruok? Mano dondruok. Koro omiyo wan wadhi nyime, emomiyo ok wabi dok chien. Now I want to say something in English. Kenyans, fellow Kenyans, we have gathered here in Siaya as the community of ODM. What we are discussing is how to strengthen our party so that our party remains the leading party in this country called Kenya. And what we want is the unity of our party. We are not expelling anybody from the party, but anybody who feels that he is uncomfortable with us can leave if he likes. Anybody who is uncomfortable can do what? Can leave if they like. So what we are doing here is to explain to our people that we are entering into a negotiation in preparation for next year's election. And we have only expressed intention to start negotiations. I don't know why some people are saying that we are in a hurry. We are in a hurry going where? We are not in a hurry because everybody is now preparing for next year's election. And ODM cannot be left behind. We are going to do our own thing. Please, if you are not part of us, do your own thing. Let us do our own thing. We want to tell you off to leave us alone. And I want to say,
Na mtazamaji, kama vile ambavyo umeweza kujionea, hivyo ndivyo hali ilivyokuwa siku ya leo. Unaona hapa hakuna ground, hapa hakuna wafuasi wa ODM wale sugu, hakuna shangwe, hakuna nderemo, hakuna chochote. Yaani tu ni mkutano ambao unakaa kama ni wa kanisani. Unaweza fikiria hii ni crusade ambayo imefanywa na hao viongozi wa ODM siku ya leo kule Siaya County. Ground imekataa na uweze ukawalazimisha wananchi wakuje kwenye mikutano zenu. Najua hata hawa wamekuja hapa siku ya leo wamepewa kitu kidogo, lakini hata licha na kupewa kitu kidogo, sio wote ambao wanataka kupewa kitu kidogo wakuja hapa. Kuna wale loyal supporters wa ODM ambao sio wa kuhongwa. Mimi ni loyal supporter wa ODM na mimi sijahongwa, hakuna siku nimewahi hongwa. Nimekuwa nikimsupport baba kwa kujitokeza mimi mwenyewe, kwa sababu najua baba mahali ametutoa tangu aingie kwenye ulingo wa kisiasa na mahali amekuja kutuacha baada ya kuaga dunia ni mahali ambapo tunajivunia. Kitu cha kwanza tunajivunia demokrasia, tunajivunia katiba mpya, tunajivunia uongozi ambao sasa hivi ni wa haki. Kila mwananchi ako na haki ya kuzungumza na kutoa maoni yake kwenye ulingo wa kisiasa, yeye awe ni wa one term ama akuwe ni wa two term. Kama kuna kiongozi ambaye tutazidi kumkumbuka kwenye mioyo yetu ni Raila Amolo Odinga. Lakini sasa nani ambaye atavaa kiatu chake? Spirit ya Raila Amolo Odinga kweli inaweza kuingia kwa Oburu Odinga? Mkiangalia nyinyi watazamaji wangu, ama sasa hivi spirit iko kwenye upande wa Edwin Sifuna. Nakomea hapo watazamaji wangu, lakini hebu niacheni maoni yenu hapo kwenye eneo la comment section kuhusiana na mapokezi ya hizi mikutano mbili za ODM. Zote tu ni za ODM, lakini wewe kwa maoni yako unaona ni wapi ambapo ODM imezaliwa upya baada ya Raila Amolo Odinga kuiaga dunia? Kabla sijatamatisha mtazamaji wangu, na wakumbusha mjiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia mweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.